Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Ukiwa mwandishi na unataka pesa za haraka, andika kitabu kuhusu mapenzi au uandike kitabu kuhusu Mungu ama kitabu kinachofichua makosa ya serikali iliyopo. Wazungu husema sex sells, God sells and controversy sells. Miguna Miguna ametumia mbinu nzuri ya kutafuta pesa. Alitumia mbinu ya kuikosoa serikali iliyopo, na mbinu hiyo inaendelea kumpa pesa nzuri tu. Kitabu kimoja ni shilingi 3,000. Akiuza vitabu 100 mjini Mombasa atajipatia shilingi 300,000. Miguna ametumia mbinu ya tatu inayofaa kutumiwa na waandishi. He is selling controversy. Baadhi ya Wakenya ambao wamepewa jina baya goons wameingilia haki yake ya kidemokrasia kujieleza, ambapo polisi wametokea kwa haraka kumnusuru Miguna Miguna. Tumethibitisha kwamba serikali inatumia ushuru wetu kumpa Miguna Miguna ulinzi akiendeleza biashara yake ya kuuza kitabu chake kujipatia pesa. Na ndio nimejiuliza, wakati akina mama na watoto wa jamii ya Waorma walokatwakatwa hadi kufa na watu wanaoshukiwa kuwa wa jamii ya Wapokomo, nani alikimbia kuwanusuru? Je, maepi wanaomlinda naibu wa chifu wa sublocation ya Riketa walikuwa wapi? Walikuwa wamekwenda likizo ya Krismasi? Katika hatua ya kushangaza, mkuu wa mkoa wa Pwani Samuel Kilele ametuambia kwamba jamii fulani ilitekeleza mauaji hayo kulipiza kisasi, kwa hivyo serikali haiwezi kutia nguvuni jamii nzima. Na ndio nitasema hivi kwamba raia wa taifa wakiuawa, halafu serikali ipate taarifa na ushahidi wa kuonyesha kwamba mauaji hayo yametekelezwa na jamii fulani, halafu keshoye serikali hiyo hiyo iseme kwamba haiwezi kuwatia nguvuni washukiwa kwa kuwa ni jamii nzima, basi serikali kama hiyo haijui kazi yake. Serikali inayopata ujasiri wa kumpa ulinzi mtu wa kutembea nchini kuuza kitabu chake, mtu anayetafuta pesa zake, lakini inaacha makundi ya kikabila kuua watoto na akina mama zaidi ya 30, inajikosea heshima. Mtu mwenye uwezo wa kuwalipa walinzi binafsi anaongezewa ulinzi kuzuru miji ya Kenya akitafuta pesa kwa kuuza kitabu, na hali ya kina mama wa jamii ya Orma wanauawa bila hata askari wanaomhudumia chifu wa karibu. Na ndiyo nitasema hivi, Sepetuko imesema awali na itarudia tena hapa kwamba tatizo la Afrika si umaskini wala ukosefu wa ustaarabu wa baadhi ya jamii hasa zinazozozana, bali ni ukosefu wa uongozi shupavu. Uongozi ukiwa shupavu katika nchi, huwezi kumwona mtu akipewa ulinzi wa polisi kwenye harakati zake za kuuza kitabu kujipatia pesa, na hali ya kina mama na watoto wanauawa huku serikali inanung'unika na kuomboleza kwamba kukiona uongozi thabiti, kundi la watu hata likiwa la watu 5,000 likila njama ya kuua jamii nyingine na serikali ipate ushahidi, basi kundi hilo la watu 5,000 wa jamii moja litatiwa nguvuni lote na kuzingirwa. Waloshiriki, waliopanga, waliofadhili na walotekeleza mauaji haswa wote ni wakosaji. Kwa hivyo, kwa afisa wa serikali kuambia Wakenya kwamba hawawezi kuwatia nguvuni washukiwa wa jamii ya Wapokomo ama wa Orma wanaowashuku kwa kutekeleza mauaji ya jamii jirani ni kuonyesha uzembe unaovuka mipaka. Wakati kundi la Sabaot Land Defense Force limetatiza amani wilayani Mount Elgon na wilaya jirani ya Bungoma, serikali imetuma vikosi vya usalama kutatiza jamii nzima ya Wasabaot, ambapo hata watu walikuwa wakitiwa nguvuni kwa misingi ya jamii zao. Ilikuwa ni mbinu inayokiuka haki, lakini vurugu ilikoma. Mbona mbinu hiyo ya kibaguzi isitumie kukabili Tana River na Mandera? Ni wakuu wangapi serikalini wanahusika kwenye mauaji hayo ya kikabila? Nani ameagiza ulinzi kwa mtu anayeuza kitabu chake nchini kujipatia pesa, na hali hawezi kuagiza haki kutendewa wajane wa Tana River? Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellingtone Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.